Nguvu. Yaani hapa mtoto yaani nashinda kujikontrol. Yaani hapa bidi nishushe na siku maana.
Pole, twende
Anapendaje? Hapa hatupati bodaboda.
Majeni. Mke wangu, wewe umeniaga nyumbani pale umesema naenda sokoni. Ina maana soko ndugu yangu sasa hivi imeshahamia huku ndani huku ndo sokoni huku. Au sio? Ya umeniandalia tu chai umesema naenda sokoni mume wangu, na wewe kuja kupikia chakula.
Huyu nani wako? Nani wako?
Oya. Mbona mimi sina shida na ndugu yangu, sina shida yoyote. Mke wangu, mboga yangu naitumia unajua unaijua vizuri. Sawa? Mboga naitumia naipenda sana unajua unaijua. Naomba niandalie tu vizuri, roast vizuri. Alafu kama una mgeni kwenye chungo cha ugali kile, ongeza maji kidogo, tule na mgeni wetu. Mimi sina shida. Ila ujue ulipokosea huku sio sokoni, sokoni ni kule soko la mashine tatu lile kule sio huku.
Lakini alikuwa na nani?
Oya, alafu wewe usiniharibie siku zangu, umesikia? Usiniharibie siku zangu.
Nisamehe mume wangu.
Yaani nikisema siku yangu leo utakuwa umeniharibia siku hii moja. Bado nitakufikiria milele na milele. Umeelewa? Na hapa nipikie chakula kizuri ninachokitumia. Mboga najua umeshanunua huku ndani, sijui tayari umeshanunua mboga. Niandalie mboga nzuri, chakula kizuri, ongeza maji na mgeni wetu apate chakula safi. Baadaye mke wangu.
Sasa mbona ametufumania hizo hizo hajanifanya chochote? Watu wanaume wabaya. Yaani kisa hizi ndako kabisa yani. Haki ya Mungu.